Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo natufuatilia. Jina langu naitwa Cisco. Njoo na karibu ni kujuze kile ambacho nakifahamu kwenye eneo la winga kwa upande wa Young Africans. Wamekwenda wapi? Ni Afrika Kusini. Mchezaji kutokea wapi? Taifa linasoma Kongo, ligi ndio huko huko Afrika Kusini. Chuma kinatajwa pale mitaa Twiga na Jangwani. Ni nani huyo? Basi ngoja nikupatie kwanza taarifa nzuri bora na bomba, alafu kisha nikuambie ni nani. Bwana, taarifa nzuri kwanza ni kutokea pale Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matilio ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani tukupatie kitu kizuri bora na bomba kwa gharama nafuu kweli kweli, ukaenjoy na familia yako. Sasa njoo tuzungumze vizuri na tuzungumze pamoja juu ya Makabi Lilepo, mwamba kweli kweli. Sasa klabu ya Yanga imeanza tena mazungumzo rasmi ya kumuhitaji winga wa Kaizer Chiefs kwa maana ya Makabi Lilepo ambaye ana utaifa wa Kongo. Mwamba huyu wanasema ni mfukuza upepo. Sasa taarifa zinaeleza zaidi ya kwamba mchezaji huyu yuko kwenye mazungumzo mazuri na wamefikia hatua nzuri na klabu ya Yanga. Makabi Lilepo niko naye hapa mwamba kweli kweli Godfrey, lakini Yusufu Katalambula. Bila shida wala shaka afya zao ziko bora, ndio maana wako studio moja kwa moja waende kuniambia juu ya Makabi Lilepo. Nianze na nani? Katalambula Yusufu, uko vizuri?
Ya, nipo vizuri.
Uzima upo na haulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Namshukuru Mungu. Nipo pia kabisa.
Sawa bana, huyo ni Yusufu Katalambula, yeye afya yake ni njema kweli kweli.
Yes.
Lakini pia Godfrey, naamini na wewe pia bwana Godfrey afya yako ni njema kweli kweli,
Yes, niko vizuri, silalamiki kabisa, buheri wa afya ya.
haulalamiki. Ndio, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lilepo anatajwa ndani ya klabu ya Young Africans kama winga ambaye anaweza kuja kuisaidia klabu hiyo. Binafsi, nini hasa ambacho nakiona bwana Godfrey na nini hasa ambacho unakihisi kinavyotengenezwa na Young Africans? Na je, kwako ni mchezaji sahihi Makabi Lilepo kutoka Kaizer Chiefs kuja Young Africa?
Yes, huwa napenda kusema ukimsajili mchezaji aina ya Glody Makabi Lilepo, usajili winga tu peke yake, ila unasajili mchezaji ambaye anaenda kubadilisha mfumo mzima wa ushambuliaji eneo la mbele. Kwa nini? Cisco. Glody Makabi Lilepo ni kati ya wachezaji hatari sana, mawinga bora sana ambao walitokea kwenye kipindi cha nyuma kidogo, miaka 5 mpaka 7, kiasi ambacho kiliwashughulisha matajiri wa Al Hilal Omdurman kutoa zaidi ya bilioni 1.2 kama sikosei point tatu kwa AS Vita kwenda kumnunua, si ndio?
Yes.
Hajatoka hapo, ni mchezaji mwenye experience, mwenye uzoefu. Ameenda kucheza Ufaransa, sawa sawa, eh? Ukiachana na Sudani ambako amecheza na Congo, ligi ya Congo DRC, lakini pia akaenda Kaizer Chiefs ambako yupo mpaka sasa akihusishwa na mabingwa mara 30 na ngapi? 33 wa ligi kuu Tanzania bara, da Young Africans.
Africans.
Glody Makabi Lilepo ni raia wa Congo, sawa sawa, eh? Kiasili, lakini kimfumo Glody Makabi Lilepo sio wale mawinga ambao tunaita mawinga kibendera wa kusubiri mali kwenye kibendera kule, si ndio, eh?
Yeah. Tiwa mali tukibizane.
Yes, yeye ni winga, huwa napenda kuzungumza ni kama wale ma inside forward, sawa sawa, eh? Inside forward ni winga ambaye anaweza kukimbia na mali kutokea umbali mrefu na kuweza either kucut in ama kupiga cross ama kulitafuta lango. Huyo ni inside forward, ama pia huwa napenda kuwaita ni madirect winger.
Yes.
Lakini kwenye sifa yake pia nimeona ana uwezo wa kucheza winga ya kushoto, winga ya kulia. Maanake anaweza akacheza orthodox kulia kulia, lakini anaweza akacheza kama inverted, anaweza akacheza kushoto kwa sababu yeye huwa anatumia mguu wa nini, wa kulia.
Wa kulia. Wa kulia, okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndio sifa ya kinifu.
Yes.
Lakini pia Makabi Lilepo ana uwezo wa kucheza kama forward eneo la ushambuliaji. Ndio sifa ambayo pia kubwa ambayo yuko nayo Makabi Lilepo.
Yes. Yuko nayo Makabi Lilepo. Lilepo.
Lakini kikubwa sana kuhusiana na yeye ni nguvu, kasi na uwezo wa kukimbia na mpira umbali mrefu. Unamkumbuka Tuisila Kisinda? Yes, Makabi Lilepo ni version ya winga wa namna hiyo, si ndio?
Yes.
Na ukiniuliza je, anaweza kufiti kwenye mfumo wa Da Young Africans?
Yeah. Africans.
Yes, perfect kabisa, kwa sababu Da Young Africans kwenye falsafa yao wamezalisha mawinga wengi aina ya Makabi Lilepo.
Makabi Lilepo.
Sawa sawa, eh?
Yes.
Mawinga wenye kasi, nguvu, ufundi, uwezo wa kuweza kuwatoka mabeki kwenye 1v1. Makabi Lilepo yupo kwenye daraja hilo. Mrisho Alfa Nkasa aliingia kwenye hiyo cup, kwenye hilo cup. Simon Msuva hivi karibuni, si ndio? Edbil Lunyamila na wengine wengi ambao wamepita Da Young Africans. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo anarudisha ile falsafa ya Yanga ambayo wanapendelea wa mawinga wa namna hiyo. Uwezo wake pia wa kukimbia na mali kwa umbali mrefu pia unaweza ukaisaidia Yanga kwenye kutengeneza mashambulizi kwenye kipindi cha mpito, tunazungumzia transition, bila kupoteza ile possession yake kwa haraka, kwa sababu ya uwezo wake wa kuwatoka mabeki kwenye 1v1. Ndio faida nyingine ambayo anaweza akaisaidia Yanga. Yanga kwa hivi kwenye kipindi cha hivi karibuni walipoteza ule uasili wao wa kupenda mawinga wa namna hiyo, si ndio?
Yeah.
Ukiangalia kina Maxi Mpia Nzengeli ni kama naita wide midfielder. Kina Pacome Zouzoua huyu tunamuita ni advanced playmaker, si ndio? Nyuma kidogo wamekuwa wakitumia mawinga, lakini sio wale mawinga pase ambao kwenye tamaduni ya Young Africans walikuwa wanafanyaje, wanapenda. Lakini hii pia inakuja kuoana na falsafa ya coach Double M. Kwa mfumo wa coach Double M anapenda kutumia mfumo wa 4 3 3. Sasa kwenye watatu wale anapenda winga mbili ambazo zenye kasi, nguvu, zinaweza kukimbia na mpira kwenye umbali mrefu, lakini pia wenye uwezo wa kupresi, kurudisha mali kutoka kwa nani? Kwa mpinzani.
Okay.
Makabi Lilepo anaingia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Yanga hawasajili tu jina, ila wanasajili profile ya mchezaji bora mwenye quality ya ubora wa hali ya juu kwenye hili bara la Afrika.
La Afrika. Okay.
Ataenda kuwasaidia sana sana kwa sababu ya uzoefu wake. Kipindi kile klabu za Simba na Yanga zilijaribu, lakini kwa kipindi kile namna ambavyo alikuwa na thamani yake na kipindi ambacho Simba na Yanga wanajaribu, nadhani kwenye thamani ile hawakuweza kufikia. Sasa hivi naona kuna mazingira ambayo Yanga wanaweza wakatanua misuli yao wakaenda pale Kaizer Chiefs na kuweza kumleta mwamba Glody Makabi Lilepo.
Lilepo.
Ataweza kuja kuisaidia sasa Young Africans. Tusubiri yeye mwenyewe akishafika, anaweza kuweza kuzoea mazingira yetu na anaweza kutoa kile ambacho pengine kwangu mimi sina doubt juu ya uwezo wake, lakini kwenye kudeliver tumwachie sasa yeye namna ambavyo atakuja ku work out kwenye ligi yetu Tanzania endapo dili likiwa limekamilika.
Sawa, ni Makabi Lilepo huyo. Ndivyo ambavyo anazungumzwa kwenye hizi studio, na umepata pia kuelewa ni mchezaji wa aina gani na nini hasa ambacho atakwenda kuwasaidia Young Africans. Katalambula, Makabi Lilepo ndio hivyo anatajwa sana mitaa ya Twiga na Jangwani, mwenye umri wa miaka 28.
Yes.
Makabi Lilepo, umri huu pia ni sahihi, utaanzia hapo, lakini pia natamani kusikia kutokea kwako Dili hili unaliona ni dili la namna gani kwa Young Africans? Ni kweli wanahitaji winga? Ikumbukwe Makabi Lilepo hajasafiri na timu yake ya Kaizer Chiefs iko Hispania wakati tunavyozungumza hapa.
Yeah. Yes.
Wameenda kuweka kambi huko, kwa maana pre-season yao wanaifanyia huko, lakini Makabi Lilepo yeye akusafiri na timu.
Yeah.
Mazungumzo yanaendelea. Al Ahli Tripoli ya pale Libya pamoja na FAR Rabat pia wanamtaka, lakini Young Africans inaonekana yenyewe ndiyo inaweka nguvu kubwa mno kumtaka Makabi Lilepo. Katala Mbula Yusufu, Katala wat.
Yes. Hii taarifa inaonyesha wazi kwamba sera ya usajili ya Young Africans imebadilika ama inaenda kubadilika kuanzia msimu ambao tunaenda, baada ya kuona tetesi za wachezaji ambao wanawahitaji. Mara kadhaa Young Africans walikuwa wanasajili potential player, tumeona kina Celestine Ecua, tumeona kina Allan Okello na baadhi ya wachezaji wengine ambao ni potential.
Yes.
Young Africans wamewasajili kina Lassine Kouma na kadhalika, kwa maana wachezaji wenye umri mdogo, lakini changamoto ambao wanakuja kukutana nao wanashindwa kuonyesha kile ambacho wapo nacho, ukiacha Allan Okello ambaye yeye pekee ndiye ambaye amedeliver, lakini kina Musa Balakonte, wachezaji wote chini ya umri wa miaka 25, lakini wameshindwa kuonyesha ubora waliokuwa nao. Kwa hiyo Young Africans wanaona ni wakati sasa wa kuchukua masinia ama kuchukua wachezaji ambao tayari wameshaonyesha huko walipo, kwa maana wenye CV kubwa, wao wanakuja tu kwamba si wakati tena wa kusubiri, ni wakati wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo Makabi Lilepo ni mchezaji mwenye experience kubwa sana, ni mchezaji ambaye amecheza maeneo tofauti tofauti, na kuhusiana na umri wa miaka 28 kwa sasa hivi ndo tunasema huo ndo umri ambao mchezaji tayari amemachua vizuri, ndo umri ambao yes, mchezaji ambaye anahitajika.
Kwenye prime.
Kwa hiyo swala la umri sina shaka nalo, ni umri wa kawaida sana, ni umri ambao wachezaji wengi wana umri huo. Ukigusa kina Pacome Peodoh Zouzoua, ukigusa au kina Clatous Chota Chama ambao wamezidi umri na baadhi ya wachezaji wengi, huo umri aliokuwa nao Makabi Lilepo ndio umri ambao wapo nao wachezaji wengi ambao wapo kwa hivi sasa. Lakini Makabi Lilepo anakuwa mchezaji ambaye anaenda kufanikisha staili ya uchezaji ya kocha, kwa maana tunamuita Double M, tusije tukakosea jinsi ambavyo anatamkwa. Wewe unamtamkaje?
Okay.
Unamtamkaje?
Manqoba.
Ehe. Nani kakwambia atamkwa hivyo?
Ndo jina lake Manqoba.
Nani kakwambia atamkwa?
Sasa mimi sinajua, mimi si msauzi kaka.
Ah, wewe Msauzi wa Morogoro.
Msauzi wa kutokea milima Uluguru hapo. Kwa hiyo kocha Manqoba ana shida. Na sisi tutamtamka vizuri kweli kweli kwa sababu ndio vitu vyetu hivyo, kocha Manqoba. Yes.
Jana tulimzungumza kocha Manqoba kama vile ambavyo wewe umemtamka staili yake ya uchezaji na aina ya wachezaji ambao anawahitaji.
Yes. Yeah. Anawataka.
Tukazungumza anahitaji wachezaji ambao wapo vizuri kwenye kupresi, hasa eneo, yes, wawe na kasi pia.
Yeah, na wawe na kasi pia.
Sasa Makabi Lilepo ni aina ya hao wachezaji, lakini pia anapenda versatile player, yani hata kama uwe mshambuliaji, sio mshambuliaji ambaye wewe ni wa kusimama tu, kwa maana wewe versatile player ambaye wakati mwingine una uwezo wa kutokea kushoto ama una uwezo wa kutokea kulia.
Okay. Kulia.
Kwa Makabi Lilepo kazi hizo anaweza kuzifanya. Kwa hiyo baada ya kutambulishwa kocha, umeona sasa aina ya wachezaji ambao wanatakiwa na wachezaji ambao unaona kabisa anaenda kufiti mfumo wake. Kwa hivi sasa Young Africans hawana winga.
Okay.
Hawana winga ambaye anaweza kafiti mfumo wa kocha Double M, kwa sababu sio winga,
Hivi Allan Okello sio winga?
Ni kiungo namba 10.
ni kiungo namba 10.
Kiungo namba 10, okay.
Pacome Peodoh Zouzoua naye analazimika kwenda kucheza pembeni, lakini yeye bado ni kiungo namba 10. Kwa hiyo bado Young Africans wana shida ya winga.
Wana shida ya winga. Kiufupi mawinga ambao wako ni wamefeli, kina Faridi Musa.
Yes, wamefeli akina Faridi Musa.
Kina Mwanengo pia. Au Mwanengo sio winga, ni mshambuliaji, ni striker eh?
Wote anasimama humo winga ni staili ya Makabi
Winga
Na kijana wangu yule John, yes.
hawa Edmund John au yes, ndo aina ya pia wachezaji ambao coach Double M huwa anawapenda.
yeah.
Kasi, nguvu, uwezo wa kuwatoka wachezaji ama uwezo wa kutoka kwenye 1v1 mmoja dhidi ya mmoja. Ukimwangalia Edmund Junior amekuwa bora sana, ingawa pia nafasi hapati kulingana na mazingira ambayo makocha wengi ambao wamepita Young Africans walikuwa sio waumini wa kutumia mawinga wa namna yake.
Yes.
Sawa. Katala, ulikuwa unamalizia hapo, Katala Mbula Yusuf.
Yeah, nilikuwa namalizia kuangalia atakuja kuongeza nini kwenye kikosi cha Young Africans. Kwangu mimi atakuja kuongeza idadi ya magoli kwa sababu ni mzuri pia kwenye kufunga na kuna nyakati alikuwa anatumika kama force number 9. Katika karia yake yote ya soka amecheza michezo 120, amefunga magoli 30 na kutoa assist 10. Kwa hiyo katika mechi 120 ana mchango wa magoli 50 kwenye eneo la winga. Kwa hiyo unaweza ukaona CV yake ni nzuri sana, CV yake ni kubwa sana, ndio maana haishangazi kuona anacheza katika klabu ya Kaizer Chiefs ambayo hapo nyuma ilikuwa chini ya kocha Nasreddine Nabi ambaye pia alikuwepo katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo inaweza ikawa dili limezunguka katika mikono mingi sana kiasi cha kwamba inatuaminisha kwamba huenda Young Africans akawini hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Ingawaje pia kuna baadhi ya timu kama Ahli Tripoli na kadhalika ambao pia wana misuli ya fedha.
Yeah.
Tumeona Libya sasa hivi wanajilipua kwelikweli kuchukua wachezaji, lakini huenda Makabi Lilepo akaichagua Young Africans kwa sababu wachezaji wengi wanashindwa kuishi maisha ya nchi ya Libya. Tumeona kina Stefan Kiaziz tayari anatajwa kujiunga na Young Africans na baadhi ya wachezaji wengine wanashindwa kuishi katika ile nchi. Kwa hiyo Makabi Lilepo nafasi yake kubwa ni kujiunga katika kikosi cha Young Africans. Bado ana mkataba, kwa hiyo kama Young Africans anamhitaji ni kwenda kuvunja mkataba na sio free agent. Ni mchezaji ambaye pia amepita katika timu kubwa kubwa, nimesema na experience ya kutosha.
Yeah.
AS Vita Club, Al Hilal Omdurman amepita, lakini Valenciennes FC ya kule nchini alikuwa anacheza ligi 2 ya kule ligi ya Ufaransa, mabingwa wa UEFA Champions League, ambapo alikuwa yeye na Papi Ousmane Sakho, yeye ndo ametokea huko akarudi nyumbani Kaizer Chiefs. Kwa hiyo kwa sasa yupo Kaizer Chiefs. Kwa hiyo dili lake sio rahisi, na Young Africans wakilikamilisha basi wanastahili sifa na wanatuonyesha kwamba kweli msimu huu wapo serious na kuna kitu anakihitaji.
Sawa, niseme Katala Mbula Yusufu, maneno yako ni mazuri kweli kweli, pamoja na Godfrey juu ya Makabi Lilepo, nyota huyo mwenye umri wa miaka 28 yuko pale Kaizer Chiefs, ana uraia wa Kongo, amegoma kusafiri na timu yake. Sio kwamba amegoma kwa maana ya kukataa, yani dili lake na klabu ya Yanga limefanya baki hapa hapa South ili kama watamalizana mapema basi yeye aje Tanzania kuungana na timu hii. Kumbukwe timu yake imeelekea huko Spain kwa ajili ya pre-season, lakini si Yanga tu ndio ambao wanamtaka, Al Ahly ya pale Libya inamtaka, lakini pia timu nyingine nimeitaja kwa maana ya FAR Rabat pia inamuhitaji, lakini Young Africans inaonekana wao wamekaza kweli kweli kamba za viatu za kumhitaji mchezaji huyo. Mimi sina la ziada, niseme pongezi kwako Godfrey pamoja na Yusuf Katalambula kwa uchambuzi mzuri, bila kumsahau Uncle Vuma nyuma ya kamera, Zela Busara nimehakikisha sauti yetu pamoja na picha zinaonekana vizuri kweli kweli. Mimi sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.